Kulikuwa na issue pale katika Bomas of Kenya, manake wana Kenya Kwanza walikuwa watoe mapendekezo yao katika haya mazungumzo yanayoendelea baina ya viongozi wa Kenya Kwanza na viongozi wa Azimio. Walikuwa watoe mapendekezo yao na wakahairisha yale mapendekezo yao, wakasema watayatoa leo. Na wanaazimio pia waliposikia hivyo wakaona ala, basi kama ni hivyo sisi nasi pia tunahairisha mapendekezo yetu, wananuia kuyatoa baada ya wana Kenya Kwanza. Mbona wana Kenya Kwanza wakaamua kuhairisha?
Ni vizuri umeuliza swali hilo kwamba katika ile bipartisan talks kuna zile five points ambazo zilikuwa penned down, na naamini kwamba Wakenya lazima tuongee, lakini lazima tujiulize haya mambo tunaongea ni mambo ambayo iko kwa kikatiba ama pia tunaongea nje ya katiba.
Yes. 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 Yes.
Na mambo mengi ambayo inakuja Bomas ni mambo ambayo inaumiza ama itaumiza katiba, na si hivyo tu, ni mambo ambayo yamezidiwa na muda, na ni mambo ambayo si mambo ya umuhimu sana kwa Wakenya, kwa sababu Wakenya sasa hivi tunaangalia mambo ya uchumi.
Yes. All right. All right. Ndio.
Rais anaangalia mambo ya uchumi.
Ndio.
Mahali ambapo inafaa tuweke nguvu zaidi ni mahali ambapo kiatu cha Mkenya kinauma zaidi.
Ndio. Mm.
Na ukiangalia mambo yale yanaongelewa Bomas ni mambo ambayo saa zingine yanatuvuta nyuma, na hatutaki kwenda mambo ambayo yamepelekwa kotini, koti ikazidi, koti ikasema, koti ikaamua, tena tunafungua hayo maneno, si muhimu kwetu.
Mm. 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 Okay.
We are one year into the Kenya Kwanza government, na hiyo one year tunasemanga first term ya government ni term ya probation.
Mm. Yes. Mm.
Ukiandikwa kazi unapatiwa probation.
Mm.
Probation inaweza kuwa 6 months ama inaweza kuwa miaka 3.
Mm. Mm.
Sasa serikali tena tumeona kwamba tuko katika probation, na ukikuwa kama probation unataka kuonyesha employer wako kwamba unamjali, mambo ambayo alikuweka kwa serikali unayatimiza.
Mm. Mm. Yes. Mm. Okay.
Kwa hivyo mambo ambayo ni muhimu sana ni mambo ya uchumi.
Mm. All right.
Nayo ndio mambo Mkenya anataka iangaliwe zaidi na zaidi.
All right.
Kwa hivyo pale Bomas, na ningeambia wenzangu pale Bomas ni tutie mikakati ama nguvu kwa mambo ambayo yanamhusu Mkenya na yanamhusu Mkenya ule ambayo tulimuita hustler.
Mm. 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 Yanamhusu Mkenya zaidi. Mm.
Mkenya ambayo sasa bado anasikia uchungu kidogo kwa hali ya maisha.
Mm. Hayamhusu huyu Mkenya.